Nikukumbushe hii ni dakika 90 za TV3 Klabu Bingwa Barani Afrika, mchezo wa kwanza huu wa kundi B katika ligi ya mabingwa barani Afrika, kama nilivyokujuza, Mamelodi Sundowns wakiwa wenyeji wa Al Hilal Omdurman. Tuzungumze kuhusiana na namna ambavyo mchezo wenyewe umekwenda. Tunaro, lakini pia hawaplace kutoka kwenye laini ya kwanza, wanabakia chini sana, hatimaye wanakuja kuwaruhusu zaidi Mamelodi Sundowns katika eneo lao na wanapata kuweza kufungwa bao la kwanza timu ya Al Hilal Omdurman. Nini ilikuwa tatizo, Alex?
Kwanza plani hiyo ilikuwa ni nzuri kama ingefanikiwa, kwa sababu walikuwa wanataka kuhakikisha kwamba wanapunguza distance kutoka mchezaji mmoja na mchezaji mwingine. Ndio maana unaona wanacheza naro sana eneo la katikati, lakini unavyocheza kwenye hii style maana yake unamvuta opponent aje kwenye eneo lako. Ukimvuta opponent aje kwenye eneo lako unapata nafasi nyuma ya viungo wake ambao wewe unaweza kuitumia kwenda kutengeneza mashambulizi, lakini tayari unavyocheza pia eneo lako zaidi la nyuma, manake unawaleta wapinzani wasogee zaidi katikati.
Naam. Unawaita zaidi kwako.
Wanaita kwako, wakija kwako ina maana kuna mawili, either wachague kupita pembeni zaidi ama kucheza mipira mirefu. Sasa Sundown ni klabu ambayo kwenye utengenezaji wake baada ya kuamua kufanya mabadiliko kwenye mpira wao wacheze mpira wa kisasa, ndo wakaja na staili ambayo tulikuwa tunazungumza mwanzoni, wanaita ni shoe shine, wana polish ama piano, not ama piano, piano ni style, yes, ni style ambayo inaweza ikamove timu ikatoka slow kutoka nyuma, ikishakuja katikati kwenda kuanzia kwenye kukaribia ile final third ya mpinzani yes, wanaongeza speed, alafu kwenye kuongeza speed wao tena wanajigawa, kuna wanaopita kushoto, kulia na wanaopita katikati.
To shine na piano, yeah. Piano, pasi nyingi. Naam. Unapandisha gia.
Wewe sasa ambao unakuja kuwakaba unachagua wewe sasa niende wapi, kwa sababu wanakuchanganya, wanakuja wengi.
Sahihi.
Ndio kitu ambacho kimekuja kuwasumbua Al Hilal.